Mkoani Dar es Salaam ambapo idara ya uhamiaji mkoani humo inawashikilia watu wawili raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na Malawi kwa tuhuma za kufanya kazi nchini bila kuwa na vibali. Akizungumza na waandishi wa habari, afisa uhamiaji wa mkoa wa Dar es Salaam John Msumule amesema watu hao wamekamatwa katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, huku mmoja kati ya watuhumiwa hao akibainika kuwa mganga mkuu wa kituo cha afya Mburahati. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Harriet Shija.
Uhamiaji jijini Dar es Salaam, afisa uhamiaji wa mkoa John Msumule anakutana na waandishi wa habari. Kikubwa ni kuhusu kukamatwa raia wa kigeni 594 na Watanzania 46 wanaotuhumiwa kuhifadhi na kusafirisha wahamiaji kinyume cha sheria. Msumule amesema wahamiaji hao wamekamatwa baada ya uchunguzi uliofanyika kwa takriban miezi 8.
Tumeweza kumkamata daktari mkuu wa kituo cha afya Mburahati wilaya ya Kinondoni, Esther Mwenitumba. Huyu mama ana miaka 49. Baada ya kumaliza digrii yake chuo cha Imutu, aliweza kuendelea na kazi za Wizara ya Afya na hatimaye akapangiwa kuwa mkuu wa kituo cha afya Mburahati. Daktari tumemkamata kwamba si raia wa Tanzania, lakini yeye alishaomba passport ya Tanzania huko nyuma na akaipata. Aliwasilisha nyaraka zikimuonyesha kwamba yeye ni raia wa Tanzania. Bwana Birimhana Mlingita huyu naye aliingia nchini mwaka 1986 na hatimaye akajifanya Mtanzania. Ameoa, ana wake wawili wa Tanzania, amejenga nyumba Gongo la Mboto. Yeye ni fundi umeme, anafanya kazi kwenye kampuni ambayo ina uwakala na TANESCO.
Pia wapangishaji wa nyumba kuwa na taarifa sahihi kuhusu wapangaji wao ili kuepukana na matukio hayo.
Na hasa wenye nyumba za kupangisha, hakikisheni mnapangisha watu ambao mnawajua taarifa zao. Ni vyema pia kila mpangaji akawa na picha. Usipangishe mtu ambaye humjui vizuri, atakuletea matatizo.
Watuhumiwa watafikishwa mahakamani baada ya uchunguzi kukamilika. Kutoka jijini Dar es Salaam, naitwa Harriet Shija wa TBC.